Jambo la sita litakalokufanya uikuze biashara yako ni jitahidi kuwa mwaminifu katika biashara yako. Katika biashara yako una uhitaji mkubwa sana wa kujenga uaminifu kwa watu, kwa sababu unapojenga uaminifu kwa watu, hiyo itakusababisha watu wengi sana wakuamini wewe. Kwa hiyo wanapokuamini wewe ndio unaanza kutengeneza pesa. Kwa hiyo pesa inatengenezwa ama inaletwa na mtu ambaye anakuamini. Kwa hiyo mtu ambaye hakuamini hawezi kukupa pesa yake, lakini mtu anayekuamini anaweza kukupa pesa yake. Kwa hiyo mwanzo wa kuwa na pesa katika maisha yako, mwanzo wa kuwa na pesa katika biashara yako, una uhitaji mkubwa sana wa kujenga uaminifu kwa watu. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mtu mwaminifu. Kwa hiyo usivunje uaminifu wako kwa watu, ama usivunje uaminifu wako katika biashara yako, ama usivunje uaminifu wako katika biashara yako. Kwa hiyo jitahidi nyakati zote na muda wote watu wakuone wewe ni mwaminifu. Ukifanya kitu cha aina hii, basi utasababisha biashara yako kukua kila inapoitwa leo. Ukiona mtu imefika wakati anatamani kufanya biashara na mtu fulani, ama anatamani kufanya biashara na wewe, basi ujue amekuamini. Na mtu akikuamini, basi pesa zake, kazi zake, shughuli zake zote atatamani kushirikiana na wewe. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuongeza watu, ndivyo ambavyo unazidi kuongeza mafanikio yako. Kwa hiyo mafanikio yako yataongezeka kulingana na vile ambavyo unawagusa watu. Kwa hiyo uaminifu ndio ambao utakusababisha wewe uguse maisha ya watu, wewe uguse yale mambo ambayo wanafanya watu wengine. Kwa hiyo jenga uaminifu wako, imarisha uaminifu wako. Hiyo itakufanya uikuze biashara yako. Kumbuka kuwa biashara yako itakuwa kulingana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama hautokuwa vizuri, basi biashara yako itashindwa kukua na kufika ile level ambayo inapaswa kufikia. Kwa hiyo ili uweze kwenda mbali zaidi, ili uweze kwenda sehemu pana zaidi, inabidi ujenge uaminifu. Kwa hiyo mtu akikuamini, basi ataenda kuwaambia watu wengine na ataelekeza watu wengine ili waweze kuja kwako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.